Hii ni shamba yetu ya Isinya tunauzaga 1.2 million. Sasa wewe unasemaga ati napatianaga advice ibo. Advice zangu unaweza kuziona ni ibo, lakini kuko na jamaa wa Prado hapa amesikiza vyenye huwa anasema, lakini huyu jamaa anafanyaga kazi Kitengela na hapa ni Isinya. Sasa yeye ameamua kujenga karumu kamoja na ako kengine walalage na familia yake, anataka kuongezea kengine pale, halafu akakuja akaset choo ya du hapa. Sasa anaendaga kwa hii choo, yeah? Na hii nyumba yake iko na bedroom ndani, lakini sasa hii ni choo yenye anaendaga ya du. Sasa mimi huyu jamaa naweza kumtolea kofia kuliko wewe mwenye unakaaga kwenye ukanyangagi matope kwa wenyewe, lakini shida ujue uko na deni sababu utajenga anyway. Hawa ni neighbors wengine wetu, wenye tumeuzia shamba kwenda mpaka pale kwenye kuko na ile kanyumba chini tumepakana hapa na Kenchic. So unaweza kuwaonyesha hizi ni godowns za industry. Unaona watu wengine kule venye wamejenga, na ni tu hapa kujaribu jaribu kuja hapa tukupatie muda wa kulipa wa kutosha, so usikuje kusema hata siku moja ati wewe haujawahi kuwa na plot, sababu heri ukuwe unatoka kwako. Na wacha nikwambie kitu, hata Jerusalem haikujengwa na siku moja. Ile kitu muhimu ni ukuje uanze na uone Mungu atapelekana na wewe hivyo tu.